Anauliza, ni ipi hukumu ya kuhifadhi nyimbo na Qur'ani ndani ya simu zetu?
Haya, ni ipi hukumu ya kuhifadhi nyimbo na Qur'ani ndani ya simu zetu? Kama tunavyojua kwamba nyimbo ni jambo ambalo limekatazwa shar'an, kisheria, na yoyote ambaye anaimba au anasikiliza nyimbo, basi mtu huyu anafanya mambo yaliyoharamishwa na anapata dhambi ndani yake.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, mtu anatakiwa akae mbali na miziki na nyimbo, asisikilize nyimbo wala asitunge. Lakini vile vile Qur'an tunajua ni jambo ambalo linajuzu kisheria, linafaa. Mimi nawe tunatakiwa tuisome Qur'an na tuihifadhi, na yoyote ambaye ataisoma Qur'an au atahifadhi Qur'an, mtu huyu maana yake anapata thawabu ndani yake. Kwa hiyo mtu atilie umuhimu ndani ya kuisoma Qur'an pamoja na kuhifadhi. Lakini katika simu zetu inawezekana mmoja wetu akahifadhi baadhi ya nyimbo, baadhi na Qur'an. Mambo haya yote tunasema kwamba kukusanya baina ya haki na batil ni jambo ambalo halitakiwi. Usikusanye ndani yake kwamba miziki pamoja na nyimbo, miziki pamoja na Qur'an, jambo hilo halitakiwi. Lakini ndo kawaida, labda inaona baadhi ya watu wengi wanafanya jambo hili. Kwa mantiki hiyo tunawahusia kwamba mtu anatakiwa nyimbo azifute, kwa sababu hujui mwanadamu wakati gani utaondoka duniani.
Ndio.
Sasa inawezekana unaondoka duniani, katika simu yako umeacha mambo kama haya. Kwa hiyo kama umeacha mambo kama haya yanaendelea labda kupigwa, manake utakuwa unapata dhambi. Bali mtu ahifadhi vile vitu ambavyo vitakuwa vina faida. Na hapa ndiyo tunaambiwa kwamba mtu anapotumia simu yake basi aitumie vizuri, ahakikishe kwamba simu yake inampa manufaa, inampa faida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala asitumie simu yake ikampa hasara, ikampa madhara. Sababu unapoweka nyimbo inawezekana wewe unasikiliza, lakini una rafiki yako wa pembeni anasikiliza, mwanao, watu wengi.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo dhambi inakuwa ni nyingi, wewe ndio uliosababisha. Kwa hiyo hawa wote watapata dhambi, lakini na wewe ulioanzisha hili jambo vile vile utapata dhambi. Kwa mantiki hiyo mwanadamu ajihimize kuacha mambo haya ambayo hayafai, bali afanye yale yanayofaa kwa kuweka Qur'ani inatosha. Wallahu ta'ala a'lam.